Yale ambayo tumeona katika mji wa Bungoma ni ya kusikitisha sana. Mimi nimekuwa kiongozi hapa Bungoma, kuna maandamano tumefanya, na yale asikubali na sitawahi kubali ni kwamba vijana kutumiwa kupora, kupiga na kujeruhi watu wa mji wa Bungoma. Biashara zimeibiwa, bidhaa zimeibiwa, na huku wengine wanatapatapa wakisema kwamba hayo ndio malengo ya maandamano. Tunapenda kukashifu hatua hiyo na kuwarai vijana wa Bungoma. Uchumi ambao tunasambaratisha sasa ni uchumi wa Bungoma, sio wa Nairobi. Biashara tunazobomoa ni biashara za Bungoma, wanaoajiriwa pale ni vijana wa Bungoma. Sasa tusije kutumika kuvunja uchumi wa Bungoma kwa kudai haki zetu, haiwezekani. Na wale ambao wanatumia vijana, na nyinywila zangu zinanieleza, Mheshimiwa Dan na wengine ambao tuko hapa, nyinywila zangu zinanieleza wale walioandaa maandamano ya juzi hapa Bungoma tena wanadai wanajiandaa kufanya maandamano mengine. Mimi nimewaambia Bungoma ni yetu sisi wote, na hatutakubali yeyote kuvuruga uchumi wa Bungoma. Na watu wa Bungoma, vijana wenu wakitoka, mwaulize nani amewaita, kwa sababu wanapewa pesa, wanachochewa. Na mimi mwito tu, Kenya ni moja, Bungoma ni moja, sisi ni watu wa moja, tukae tupange mambo yetu ili nchi yetu isonge mbele.
Lakini kile tunataka kuomba wana Kenya ni kwamba waelewe kwamba tuko na nchi moja, na hii nchi ikichomeka hakuna mahali kwingine ambaye tutakimbilia. So tunawaomba kwa vyovyote vile, hata kama kuna changamoto aina gani, lakini ni vizuri kama wana Kenya tuweze kukaa pamoja ili tusemezane, tujue hizi changamoto tutazitatua vipi. Mambo ya maandamano na mambo ya malumbano yatarudisha nchi yetu nyuma, kwa sababu nchi tumetoka katika hali mbaya sana ya uchumi, na njia moja tu ya kuweza kutengeneza uchumi wetu ni tuweze kukuwa na amani, ili hata haya matakwa ambayo vijana wanahitaji ya uchumi. Na njia moja tu ya kuweza kutengeneza uchumi wetu ni tuweze kukuwa na amani, ili hata haya matakwa ambayo vijana wanahitaji kama za kazi haziwezi patikana wakati kuna malumbano. Tunaomba kwamba waweze kuwa na subira, waweze kuwa na hekima, ili waje na waongee na serikali. Rais wetu ni mlango wake ni wazi kwa yeyote ambaye ako na maono ya kuweza kuendeleza nchi yetu mbele. Vijana nawaomba msitumike na wanasiasa ambao hawana mwelekeo. Kazi yao ni kujitakia mambo yao ambao wao wenyewe ndio watafaidika. Kwa hivyo msifikirie kwamba kuna mtu anawapigania. Ni vyema kama vijana mkuwe na kongamano, alafu muwe na viongozi wanaoleta maoni yenu katika serikali, kwa sababu mkisema nyinyi ni leaderless, it becomes very difficult to deal with an amorphous group. So it is important that our young people come together, have an agenda, engage the government. The president is ready to listen to you, and what is doable will be done. What we cannot be able to achieve, we will think through together to see how we can surmount the same challenges that you think the government is supposed to address.
Sisi kama viongozi katika kaunti ya Bungoma tungependa kuwarai washikadau wote, kina mama, vijana, wazee, kwamba tuko na Kenya moja, tuko na nchi moja, sisi ni watu wa moja, na kwamba chochote ambacho kinatukera sisi tuweze kukaa tuzungumze kama watu wa Bungoma, tujue changamoto zetu ni zipi hapa Bungoma, alafu tuwe na utaratibu wa kuwakilisha ama kushinikiza mabadiliko ambayo tunataka kupitia nyenzo za kikatiba. Tukae pamoja, mimi kama senator na wajumbe wa Bungoma kuongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa na gavana, tuko tayari kukaa tusikilize na tuwasilishe hoja zetu kikatiba na tufanye mabadiliko yanayostahili.
Mimi nasema ya kwamba kwa majina naitwa Ignatius Nyukuri. Ile tu nataka kuambia vijana wetu ni kwamba kuna uwezekano ukawasilisha mambo yako bila kuharibu vitu za watu, bila kuua mtu.
Wale ambao mnaharibu biashara za watu, nataka niwaambie kwamba huenda hata wale wafanyabiashara wana service bank loans. Kwa hivyo huwezi kuwa na makasiriko kuhusu serikali na unaharibu mali ya mtu binafsi. Kwa hivyo hilo mimi kama kijana wa Bungoma hii napinga. Nataka vijana wakuwe watu ambao wanaweza wasilisha mawazo yao bila kuumiza mtu yeyote. Na naomba ya kwamba vijana wataendelea kudumiza amani hapa Bungoma na katika Kenya mzima.
Vitu ambavyo lazima sisi kama wana Waluhya, generation yetu lazima ibadilike. Na ndio maana umeumbwa, ndio maana umeteuliwa kuhakikisha kwamba unang'aa, na wakati unang'aa, rudi nyumbani, watu wafanye nini? Wakuone. Watu walisema ukirudi nyumbani utarogwa. Mimi nimerudi nyumbani, sijarogwa. Sasa usiogope kufanya nini? Rudi nyumbani.
Shika amri za Mungu. Na hiyo amri ya Mungu ya tano sema usiue. Herode ni mkinyume ya hiyo, anaua. Na ukiua kuna judgment. Kuna siku inangoja ambayo wewe utasimama katika kiti cha eja mbele ya kiti cha hukumu ili ujibu matendo yako uliyofanya hapa duniani. Na ndio maana kutokea hapa sasa yeye amependeza watu. Tunaonywa tusiwe viongozi kama kiongozi wa jumuiya. Unataka kupendeza tu watu peke yake, pendeza Mungu. Hiyo ndio malezi unapewa na Mungu kuanzia siku ya leo, kwa sababu yule mwanadamu ambaye unapendeza ama binadamu unapendeza, hawa hawana makao.